Mara baada ya kupokea gari ambayo Diamond Platnumz amechangia kiasi kikubwa zaidi ya asilimia 80 ya gari ambayo ameinunua Baba Levo, Toyota Lexus ambayo ni gari mpya kabisa, aliiagiza na kuichukua kwa ajili ya mtoto wake na ni kama zawadi ya Mama Ruby baada ya kumleta Platinum duniani ambaye ni mtoto wake wa kiume kuzaliwa na ni moja kati ya watoto ambao Baba Levo amefurahia sana uwepo wake ama ujio wake. Na bahati nzuri kalandisha pua bwana, alisema hakuna haja ya kwenda kufanya DNA test ya aina yoyote kwa sababu tayari inajulikana yule mtoto ni wa kwake. Mambo mengi ambayo ameyazungumza Baba Levo usiku huo akienda kuichukua hiyo gari ambayo anasema Diamond Platnumz amemchangia zaidi ya milioni 35, huku yeye akiongezea kiasi kidogo cha pesa na kufanikisha swala hilo. Ni kitu kikubwa ambacho amekifanya Baba Levo. Watamsema vyovyote awezavyo au vyovyote mnavyoweza, lakini ni moja kati ya watu ambao wanajua sana shukurani. Sasa hakuwaacha salama ndugu zake, marafiki zake, machawa wenzie. Amewachana vibaya mno hapa, wamechanika kupita kawaida. Baba Levo kamgusia Mwijaku, amewagusia kina H Baba pamoja na Doto Magari ambaye ni chawa anayechipukia, wao wanamuita hivyo kwa sababu wao walishaanza muda mrefu na walishapiga pesa. Alafu kingine kidogo wanapishana na Doto Magari kwa sababu wanasema ni mtoto kazini, lakini ameshaanza kuwavimbia ambao ni wakongwe kazini, huku akisisitiza jamii sasa kumpa heshima yake yeye kama yeye bwana Baba Levo, kwa sababu yeye amewaaminisha ama amewapa kazi za kufanya vijana wengi sana ambao wamefanya uchawa ni kama ajira yao. Sasa Hatua TV siku zote tunapenda kusogezea karibu kila habari, kila taarifa ambayo mtu anapoamua kuiweka hewani. Sasa kitu alichokizungumza, hebu msikilize kwanza hapa Baba Levo, na ni usiku tu wa kuamkia leo aliyazungumza haya, ambako Mwijaku hajabaki salama, bado pia Doto Magari na yeye mwenyewe hajabaki salama. Ni kitu ambacho kiukweli ameamua afunguke kutokana na mambo yanayoendelea. Mpaka saizi bado hatujapata confirmation yoyote ya kinachoendelea kati yake yeye na Mwijaku, ila ni wazi kwamba mazungumzo ama mazingira ya urafiki hayako kama ilivyokuwa pale zamani, hayako kama ilivyokuwa awali. Safari hii kuna utofauti mkubwa sana na huwa wanapishana katika mambo mengi sana, kitu ambacho watu wengi wanaumia kwa sababu waliwazoea wakiwa pamoja, waliwazoea wakiendelea kufurahi wakiwa pamoja. This time around kila mtu amechukua njia yake na kila mmoja amekuwa akimsema mwenzie kwa namna ambavyo anaamini yeye. Ungana nami sambamba katika kila video, usisahau kusubscribe. Huyu hapa Baba Levo akizungumzia sakata hilo.
Machawa, hii gari ni kwa ajili ya mtoto wangu anaitwa Platinum. Naitwa Baba P.
Na tabia ya kuweka gari zako bondi.
Sawa. Gari ukiweka kwangu ngombe kitu kimoja, wewe hujajua. Hata wafanyabiashara wakubwa wanaweka bondi viwanda, mtu anaenda kukopa kwa kutegemea kiwanda. Au sio bwana? Si anakuwa amekiweka bondi kiwanda. Sema tu kwa sababu ni kiwanda wewe ndio unakuwa hujui. Ningekuwa nachukua gari za watu naweka bondi, sawa. Lakini gari nimenunua mwenyewe au nimenunuliwa na kama hivi babu pia amenisupport. Ina ubaya gani? Gari yangu kimfaacho mtu chake, jamani, ina ubaya gani? Sasa hivi nina gari nne. Hata nikiweka vipi, nikiweka vibado magari mengine yapo yanabaki mpaki one. So I'm so happy.
Na unawaponda sana machawa wenzio. Ni kwa nini? Hata juzi tumeona umepata balozi.
Hawana hela. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawana hela. Na wapeni tu exclusive hapa. Sawa. Kuna chawa mmoja anajenga nyumba hapo Kigamboni. Hata itambulisha muda sio mrefu. Anajenga gorofa moja ambayo kiuhalisia kwangu mimi kile kigorofa ndo nakitumia kwa mafundi wangu kuhifadhia vifaa. Hata izindua hapa atakuwa na mbwembwe kama za Msechu, lakini ninachofurahia bwana Mwijaku atakuwa amemzidi Peter Msechu, kwa sababu Msechu nyumba yake ni ya chini, yeye atakuwa mjenga gorofa moja. Baada ya hapo sasa mtakuja kwangu kuonyeshwa nyumba ya chawa tajiri inatakiwa iweje. Muda sio mrefu atazindua hapo, ataifanya mbwembwe na kila kitu. Nitamuonyesha kwamba mdogo wangu wewe kwangu bado tulia. Au sio bwana? Na yule mzee wa binzari nyingi na yeye tumempromote, naye anakuja anapata hii biashara. Mimi nimewasaidia watu wengi, natakiwa nipate tuzo yoyote ya kuwasaidia watu ambao walikuwa wanazurura zurura, wamebadilika sasa hivi wanakuwa wanapata fedha. Au sio bwana? So that is. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishia 100% hakuna chawa yoyote katika nchi hii anaweza kuwa na hela kunifikia, hayupo. Sawa.
Hakuna chawa yeyote katika nchi hii ambaye anaweza akawa na hela kunifikia. Ni kauli ambayo amezungumza kwa kujiamini. Uzuri wa Baba Levo, mtu anaweza kahisi labda na msifia ama namkingia kifua. La hasha. Leo mimi nipo katika kuzungumza ukweli bana. Uzuri wa Baba Levo ni mtu ambaye Hajawahi kukana kwamba yeye ni chawa, na ni mtu wa kwanza kuthibitisha kwamba yeye ni chawa na ni moja kati ya watu ambao ni machawa vile vile, na anaamini kwamba uchawa utamfikisha mbali, na kweli umemfikisha mbali. Mpaka sasa amekuwa akiishi maisha mazuri, anatengeneza pesa yake vizuri kabisa, amekuwa akiendelea na kufanya mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kingine alichokisisitiza ni kwamba hakuna chawa atakayeweza kumfikia pesa. Kwa nini anasema hakuna chawa? Anaweza akasema hakuna chawa ambaye anaweza kumfikia pesa, yuko sahihi, kwa sababu wote ambao wanafanya uchawa wanaukataa uchawa wakati wanaofanya uchawa. So congratulations kwa Baba Levo kwa sababu yeye amedeclare na kuadmit kwamba yeye ni chawa. Ukienda kwa Mwijaku anasema yeye sio chawa, ni msomi, ni mfanyakazi, anafanya kazi katika kampuni ya utangazaji, media, lakini pia ana biashara zake, anaandika proposals, watu wanamlipa. Sawa, lakini wewe ni chawa unakataa, hapana, sio chawa. Ukija kwa huyu Doto Magari, muda wote akiitwa chawa anachukia kabisa na kumind kwamba yeye sio chawa, ni influencer. You know what I'm saying? So kwa Baba Levo kujitambulisha kama chawa, ni kweli hakuna chawa anaweza kumfikia fedha kwa sababu yeye ameamini kwamba ni chawa. Ukija kwa H Baba vivyo hivyo, naye anakaa na sio chawa, sio nini na mambo kadha wa kadha, lakini ukweli utabaki pale pale, wote ni machawa na ni machawa ambao kwa namna moja ama nyingine inafikia hatua mpaka wanaudhi na wanakera kabisa. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye amejua sehemu gani nipite, sehemu gani niishi, nifanye kitu gani ili maisha yangu yaweze kwenda, tofauti na wengine ambao wamekaa kuzungumzia wengine. Simsifii sana kwamba ni kitu kizuri ama ni kitu chema, lakini kama kinampa riziki na haharibu riziki za watu wengine, tumwache. Sasa anapokuja kututibua naye anasema anastahili tuzo, tumpatie tuzo ya kuwa chawa bora. Damn, Baba Levo. Mambo mengine bana, sometimes inabidi tukubaliane tu na uhalisia kwamba kuna muda unatakiwa kuzungumza na kuna muda basi tuachie na sisi tukupe tuzo ya kufanya nini. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema amewaonyesha njia vijana wengi ambao walikuwa wanazurura mtaani, amewafundisha namna ya kufanya kazi na kwamba kupitia kumzungumzia mtu basi unaweza kupata chochote kitu na wewe maisha yako yakaenda mbele zaidi, na ni kitu ambacho ni cha uhalisia, ila si kila mmoja ana uwezo wa kufanya hicho ambacho anakifanya Baba Levo, ana uwezo wa kufanya hicho ambacho anakifanya Doto Magari, ana uwezo wa kufanya hicho ambacho anakifanya bwana H Baba au let's say na watu wengine. Kamtaja Peter Msechu kwa sababu ni mtani wake, na Peter Msechu yupo katika serikali zaidi, yeye si chawa kama wengine wanavyofanya kazi yao. Maybe labda anaweza kawa chawa wa chama chake tawala, chama cha CCM pamoja na viongozi wake wakubwa huko, naweza nikakubaliana nalo. Lakini amesema Mwijaku hivi karibuni amejenga gorofa na ataizindua hivi karibuni, so hongera kwake. Inaonyesha ni dhahiri namna gani wanakumbuka kuwekeza na wanakumbuka kufanya mambo ya msingi kabisa, kupitia majina, kupitia pesa, kupitia vitu wanavyovifanya. Mimi binafsi nafurahi kuona vijana wanafanya maendeleo, na hakikisha unapofanya maendeleo basi unaajiri na vijana wengine ili mzunguko wa pesa uzidi kuzunguka hapa hapa nchini Tanzania na kupata fursa ama kutoa fursa kwa vijana wengine. Maoni yako ni yapi? Acha comment. Baba Levo ameshazungumza ya kwake, huyo kaondoka na Lexus yake. Wewe una kipi cha kumwambia? Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment, tufuate Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV, lakini pia WhatsApp kwa namba ambayo nimekuwekea pale Instagram, jina ni hilo hilo Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.